Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Karibu kwenye stori za town na Samson Jeremiah, na hii ni Global TV Online. Usiache kusubscribe Global TV Online ili usipitwe na mastori yote ya wasanii wa Pabongo. Uwoya aitwa polisi kufuatia kuendelea kwa uongo juu ya kufungwa ndoa kwa kati ya mwanamuziki Dogo Janja na Irene Uwoya. Jeshi la polisi mkoa wa Kinondoni limemuita mwigizaji huyo kwenda kueleza ukweli juu ya tukio hilo ili ikibidi sheria iweze kuchukua mkondo wake. Mara kadhaa Uwoya amekuwa akidai kuwa kilichotokea katika ishu hiyo sio ndoa halisi bali ni filamu, lakini mwanamuziki Dogo Janja na wapambe wake mara zote wamesema kuwa hilo sio igizo bali ni kweli kuwa wawili hao ambao wanatajwa kuwa ni wapenzi wameoana kweli. Dogo Janja ambaye pia anafahamika kwa jina la Janjaro aliudanganya umma wa Tanzania kupitia kituo kimoja cha redio kuwa ni kweli amefunga ndoa na mwigizaji huyo ambaye ni mke wa mwanasoka wa zamani Hamad Ndikumana, raia wa Burundi. Habari za uhakika kutoka vyanzo mbalimbali vimethibitisha kuwa wawili hao walikuwa wakipiga picha kama sehemu ya tamthilia itakayorushwa katika runinga moja kubwa siku chache zijazo, na kwamba kilichofanywa ni Dogo Janja na wapambe wake ni katika kuipa promo kazi hiyo. Na nukuu maneno ya huyo mtoaji habari: mimi nafanya kazi pale kampuni inayomiliki runinga ambayo tamthilia hiyo itarushwa. Jina linahifadhiwa kwa sasa kwa vile msemaji wake hakupatikana mara moja. Tunavyo hadi vipande vya nyuma ya pazia. Hakuna ndoa ya kweli hapo, watu wamelipwa mamilioni yao. Kinachofanyika ni promotion tu. Naona wameamua kukikomalia kitu hiko kipande cha ndoa, lakini ni simulizi ndefu. Msemaji huyo wa kampuni hiyo ya vingamuzi alipigiwa simu yake ya kiganjani mara kadhaa ili kutoa maoni yake juu ya sakata hilo, lakini mara zote iliita bila kupokelewa. Baada ya kujiridhisha kwa mwanamuziki huyo mwenyeji wa Arusha ambaye ni memba wa kundi la Tip Top Connection, Dogo Janja ameidanganya Global TV Online liliwasilisha na msemaji wa mamlaka ya udhibiti wa mawasiliano Tanzania TCRA Semu Mwakanjala, ambaye alishangazwa na madai ya kuwa ndoa hiyo si halisi. Na nukuu alichokisema: usiniambie kuwa ndoa hiyo ni filamu, mimi najua ni ndoa ya kweli aise, lakini kama amesema uongo haijalishi ni redioni, kwenye mitandao wala wapi, hilo ni kosa la jinai na watu wenye kuhusika nayo ni kitendo cha makosa ya mtandao cyber crime, ni kusii uwasiliane nao, alisema Mwakanjala. Bosi wa kitengo cha makosa ya mtandao aliyejitambulisha kwa jina moja tu Joshua amesema makosa hayo ya jinai yanashughulikiwa na polisi. Na mnukuu alichokisema: mtu sahihi kwa ishu kama hiyo ni mkurugenzi wa makosa ya jinai jijini Dar es Salaam. Jaribu kuwasiliana naye atakupa kila unachokihitaji, alisema bosi huyu wa kitengo cha makosa ya jinai ambaye alijitambulisha kwa jina moja tu la Joshua. Hakutaka kuongea mengi, alifunguka tu hayo na akasema tumtafute mkurugenzi wa makosa ya jinai wa jijini Dar es Salaam, atafunguka zaidi. Kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni Muliro Jumanne Muliro alipatikana kupitia simu yake ya mkononi baada ya kusikiliza kutoka Global TV Online. Alitoa kicheko na mshangao na kusema imeshangaza sana umma. Na mnukuu alichokisema: tatizo hapo ni mlalamikaji. Kama Uwoya anasema hiyo sio ndoa ila ni filamu, lakini Dogo Janja anasema ni kweli, mtu muhimu hapo ni Irene Uwoya, maana kuna kitu katika sheria kinaitwa haki ya kisheria ya mtu kukasirishwa na jambo. Na mnukuu alichokisema: kama maneno ya Dogo Janja ni ya uongo na yanamharibia Uwoya, basi aje hapa mara moja atuambie na sisi tutamshughulikia huyu mwanaume, lakini kama hakuna mlalamikaji hatuna la kufanya, alisema kamanda huyo Muliro. Endapo Uwoya ambaye amesisitiza kuwa kilichofanyika ni filamu ambaye washiriki wamelipwa mamilioni ya shilingi, akiitikia wito huo wa kwenda polisi na kudai kuathirika na maneno ya Dogo Janja, ni wazi kuwa mamilioni hayo yanaweza kumtoka ni mkubwa sana. Kwa hiyo Dogo Janja asipoangalia atalala kituoni kwa kosa la kumchafua Irene Uwoya. Usiache kusubscribe Global TV Online ili usipitwe na mastori yote ya wasanii wa Pabongo na Samson Jeremiah.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa kisha chagua Kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Jamani la tumechizika, jamani la tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando, vijana kuperuzi kivyovyote utakavyo.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Pata tena, uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Pindua unit. Pindua unit.
Uhuru ni wako, MB na dakika, peruzi utakavyo, pindua upendavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi. Pindua, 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 pindua.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua. Vodacom, power to you.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.